Karibu katika simulizi mpya kabisa. Simulizi hii inaitwa Kondakta. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Noel Nguzo. Na msimulizi wako ni Volda BN Baijuka. Kondakta ni riwaya ambayo inajaribu kuakisi baadhi ya watu ambao tunawaamini sana katika jamii zetu kupitia siasa na uongozi, jinsi wanavyoshiriki kuleta matatizo ambayo sisi tunaamini wapo kwa ajili ya kuyaondoa. Na hii ni sehemu ya kwanza.
Haya haya haya, inatembea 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 hiyo. Dada unaenda? Ah, njoo bana, kuna siti kibao hapa. Unaweza kulala humu humu wewe. Njoo basi ukae mrembo.
Ilikuwa ni sauti nzito iliyojaa ulaghai na ushawishi wa hali ya juu. Ilitamalaki vyema kila pembe ikisaka abiria. Alikuwa ni kondakta mwenye kuifahamu vyema kazi yake. Naam. Hakika kila mkulima mzuri hutarajia mavuno mazuri pia. Juhudi zake zikazaa matunda na kumnasa binti mmoja aliyekuwa akiambaambaa pembeni mwa barabara. Msichana asiyekuwa na uzuri wa kutosha wala haiba ya kutosha. Nywele zake zilikuwa zimesinyaa na kuikimbia rangi yake halisia. Bila ya shaka ni kutokana na kukosa huduma ya muhimu. Basi baada ya porojo za kondakta, hatimaye binti alipanda kwenye gari na kukaa kwenye moja ya siti mbili za mbele, ukiacha nyingine iliyokaliwa na abiria mwingine wa kike ambaye kiuhalisia ndiye mrembo hasa, kinyume na huyu aliyepanda sasa. Ghafla abiria wa kike mrembo aliyekaa katika moja ya siti ya mbele akaanza kubana pua.
Ha! We konda, kwenye gari yako umepakiza kinyesi sio? Mbona kuna harufu kali namna hii?
Abiria aliyekuwa mrembo alisema kwa dharau, huku akimwangalia abiria aliyepanda punde.
We konda, sinaongea na wewe bwana. Hebu naomba unishushe haraka humu, siwezi kabisa kuvumilia harufu mbaya namna hii.
Aliendelea kulalama kwa sauti ya juu kupita ile ya awali. Konda alionekana kutojali kabisa kile ambacho kilisemwa na abiria. Kondakta akasikika akisema,
Abiria, hehe, mmekaa doro sana. Naomba change basi jamani. Abiria mwenye pesa kubwa nipe basi tupate change. Jamani, mwenye hela kubwa jamani anipatie. Mwenye 10,000 au 5,000 hivi anipatie basi nipate change.
lakini hakuna abiria aliyemjibu na gari likazidi kuendelea na safari. Baada ya umbali mdogo, mrembo aliyepanda mbele akasikika akitoa kauli za kebehi kwa abiria mwenzake ambaye ni yule binti aliyepanda punde, huku akibinua mdomo wake juu sanjari kuibana pua yake iliyo ndefu hivi, inayoithibitisha uzuri wake kwa vidole vyake viwili gumba na cha shahada.
Kisha akasema,
Hivi mwenzetu, hujui kuoga eh? Mtu unanuka kama mzoga wa panyabuku. Tazama vile.
lilikuwa ni swali la kusakama na kudhalilisha ambalo lilimlenga moja kwa moja yule binti wa jirani.
We dereva, dereva, naomba unishushe jamani. Yaani mimi nimeshindwa kabisa kuvumilia hii harufu mbaya. Nisije kutapika bure hapa mwenzangu. Ala, kuchefuana huko vipi tena jamani? Mimi sitaki.
Zilikuwa ni tashtiti na nyodo mujarabu, huku zikisindikizwa na misonyo ya hapa na pale. Mara hii sasa aliamsha waliolala. Ghafla zogo kubwa likaibuka ndani ya gari na kuanza kumshambulia yule binti mrembo. Wakaanza kumwambia.
He, we nawe, tutokee hemu hapa. Kwenda zako huko. Funga domo lako hilo. Huna adabu kabisa wewe binti wewe. Ungekuwa mzuri usingekwenda chooni wewe. Kama unataka harufu nzuri, ungekodi taksi huko nje au bajaji.
Pale pale mwingine akadakia.
Ah, taksi wapi? Angepanda hata bodaboda tu kama ana pesa. Ushamba tu huo.
Yalikuwa ni maneno ya shombo na ghadhabu yaliyotoka kwenye baadhi ya vinywa vya abiria waliochoshwa na ngano za mrembo huyo. Lakini cha kushangaza, wakati yote hayo yakiendelea, yule binti mlengwa yeye alibaki kimya, pasi na kuchangia lolote lile, kama mtuhumiwa anayesubiri hukumu mahakamani. Hatimaye funika kombe mwanaharamu apite. Dereva akasimamisha gari na mrembo akashuka kwa hasira, na huku akigoma kutoa nauli. Zogo lingine likaibuka pale. Konda akaamua kumshika blauzi kwa nguvu yule binti aliyekataa kulipa nauli. Basi katika purukushani na harakati za kujitetea, mara binti paa akayumba na kuelekea chini na kudondokea jiwe kubwa hivi ambalo lilikuwa jirani na barabara ambapo gari limesimama, na kujipigiza kisogo kwenye jiwe lile. Pale pale akaanza kutokwa na damu puani, mdomoni na masikioni pia. Na pale pale akazirai. Abiria waliokuwemo kwenye gari wakaanza kushuka mmoja baada ya mmoja na kuanza kukimbia eneo la tukio, huku wakisema, sitaki ushahidi mimi, usawa huu mgumu, mama yangu ameua huyu, ameua. Kila abiria alisema lake na kuondoka kabisa eneo hilo. Wakati wale abiria wanakimbia ushahidi, wapita njia na waliokuwa pembeni mwa barabara, wao walizidi kujisogeza karibu.
He, imekuwaje? Vipi tena hapa? Kuna nini?
Yalikuwa ni maswali mfululizo aliyojiuliza kila shuhuda aliyefika eneo hilo, wakizidi kuonyesha hali ya shauku ili wazidi kufahamu kilichojiri. Dereva akashuka kwenye gari na kuanza kumshambulia kondakta wake kwa maneno. Wakati huo kondakta huyo alionekana kuwa ni mtu aliyepigwa na bumbuazi.
na asielewe ni kitu gani cha kufanya.
Jembe, we jembe, we mjinga sana. Sasa umeona ujinga wako huo? Leo ujinga wako umekuponza jembe. 400 tu, yani 400 tu. Eh? Kwani ungemwachia ungepata hasara gani? Kila siku huwa nakuambia, wewe unatumia akili jembe. Ona sasa, unaenda kunyia debe kizembe kabisa. Sio kila mtu anamfanyia undava tu. Wengine hao siku zao zipo mwishoni kabisa. Wanatembea na Israeli hao. Wanatafuta sababu tu kuachie msala. Siku zote majuto ni mjukuu huja mwishoni jembe.
Basi kutahamaki, umati wa watu ukaanza kuongezeka maeneo yale. Miongoni mwa waliopanda gari lile ni mpishi na mfanyakazi binafsi wa mkuu wa jeshi la polisi mkoa wa Kipagamo, Bwana Rajabu Bongisa. Alikuwa anarudi kwa bosi wake baada ya kutokuwepo kwa siku mbili mfululizo alizokwenda katika harusi ya sista wake. Alipatwa na huruma na kushiriki na wengine kwanza ili kuhakikisha huyu abiria aliyeumizwa anakwenda hospitali haraka sana, na pia kumshikilia kondakta mpaka watu wa usalama wa raia watakapokuja na kumpeleka panapostahili. Sijui ni kuishi karibu na msikiti kumemfanya ajue swala, maana alimkunja vilivyo kondakta nyuma ya bindo la suruali lake. Mpaka kutembea alikuwa anatembea kwa vidole vya mbele ya mguu. Yani alimnasa kweli kweli. Kama panya wa kanisani hula Biblia na wa msikitini hula Kurani pia. Mbona japo si polisi lakini amefanania kama polisi kwa namna alivyomdhibiti huyo konda. Sifa walizompatia hapo wangejua kama ni mpishi, si hata kondakta mwenyewe na yeye ingecheka. Aha, kumbe nikapishi tu, kana nishikilia namna hii, nikapishi haka. Daladala hiyo ilikuwa inafanya safari zake kati ya Mafinga mjini na Mbalamaziwa. Gari hiyo ilikuwa imeandikwa maandishi ya Kiingereza, No pains no gains. Inamilikiwa na mwalimu wa shule ya sekondari ya Kipagamo. Ni mpya kabisa, hata magurudumu yake hayajaanza kuisha kashata zake. Huyu mmiliki wa gari hii anazo gari nyingine 4, pamoja na hii zikifanya kazi ya kubeba abiria kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Ipo ile ambayo inabeba abiria toka Isimikinyi mpaka Itengule, na ipo ya Ibangi mpaka Kalenga. Ipo ya Mwilavila mpaka Idunda, na nyingine inafanya safari zake Iyowanza mpaka Pawaga. Hatimaye polisi wakafika. Baadhi yao walimtambua Rajabu Bongisa kama ni mfanyakazi binafsi wa bosi wao. Bongisa aliwakabidhi mhalifu yule polisi. Wakampakiza kwenye gari yao aina ya Toyota na kuanza safari ya kuelekea kituo cha polisi. Lakini pia kuna mtu anaitwa Noah Kasasa. Je, huyu mtu ni nani? Noah Kasasa ni shujaa aliyebobea kweli kweli. Kazi ya upelelezi ameianza miaka mingi tu.
Muda mrefu sana amekuwa akipeleleza mambo mbalimbali ambayo huendelea mashuleni na makanisani. Kwa kazi hii imemfanya asome shule zaidi ya tatu, kidato cha 5 na cha 6 kwa kurudia rudia, kutokana na kujirefusha au kurudia ili apate muda wa kufanya kazi yake vizuri. Jambo hili lilimfanya asome akiwa na umri mkubwa kidogo kuliko wanafunzi wenzake wengi katika shule ambazo alisoma. Na jambo la ajabu, alikuwa ni mwanafunzi kilaza zaidi katika kila shule aliyosoma. Hii ilifanya awe ni maarufu mno kwenye shule zote nne ambazo alisoma kidato cha 5 na cha 6. Huyu Noah akiwa ni mpelelezi mashuleni, aliweza kufanikisha kukamatwa kwa mwalimu mmoja aliyekuwa akifanya matukio ujambazi na kuficha bunduki kwenye shimo maalumu karibu na choo cha shule. Katika shule nyingine aliweza kufanikiwa kupeleleza na kutoa taarifa kwa wauza madawa ya kulevya waliokuwa wakitumia ofisi ya mwalimu mkuu kuficha mizigo yao, huku wakishirikiana vyema na mwalimu mkuu wa shule hiyo. Mambo yote mawili aliyefanya akiwa katika sura ya wanafunzi bila hata kugundulika na yeyote yule. Amewahi pia kufanikisha kukamatwa kwa Padre Feki mkoani Morogoro, aliyekuwa akijihusisha na shughuli ya kusafirisha wahamiaji haramu. Hivyo Noah Kasasa ni mpelelezi kweli kweli na shushushu mwenye uwezo mkubwa sana kwa kuweza kurahisisha mambo magumu ya kiusalama kuwa mepesi. Kuna siku kiliokotwa kitambulisho cha mtu alionekana kuwa ni mwalimu katika moja matukio ambayo yanazidi kuendelea katika msitu wa Sao Hill Mafinga. Tukio hilo likawafanya ofisi ya upelelezi makao makuu imtume Noah Kasasa pamoja na wapelelezi wengine watatu, wakiwemo na wawili wa kike ambao wametengeneza sifa kubwa sana kwa pamoja, wakiwa kama kundi kutokana na kufanikiwa kwao kwa kupeleleza matukio mengi sana magumu. Wamekuwa na mbinu nyingi sana katika kazi yao ya ushushu, ikiwemo kujifanya kichaa au wahubiri ambao wanatembea barabarani na vipaza sauti mahala pa mikusanyiko ya watu wakihubiri huku na kule, wakieleza habari za uokovu kupitia neno la Mungu. Kazi hii kwa kiasi kikubwa sana imemfanya Noah awe na migogoro ya mara kwa mara na familia yake. Maana mara nyingi sana amekuwa akisafiri mikoani akitingwa na kazi hiyo. Jambo hilo lilisababisha pia kuachana kabisa na mke wake wa kwanza aliyezaa naye watoto wawili kabla ya huyu wa sasa ambaye hakuzaa naye. Je, unadhani ni kipi kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi wa simulizi anaitwa Noel Nguzo na msimulizi wako ni Volda BN Baijuka.